Tuelekee kaunti namba 48 ambapo makamu wa rais wa kwanza wa Sudan Kusini Riek Machar amefunguliwa mashtaka ya mauaji, uhaini na dhuluma dhidi ya binadamu. Akihutubia wanahabari, waziri wa sheria wa nchi hiyo Joseph Geng Akech alisema mashtaka hayo yanahusiana na madai kwamba Machar alihusika kuchochea na kufadhili makundi ya kiharamu nchini humo. Kikosi kilichomuunga mkono Machar kilipigana vita vya miaka 5 dhidi ya rais wa nchi hiyo Salva Kiir hadi ambapo viongozi hao wawili walipotia saini mkataba wa makubaliano mnamo mwaka 2018.
Evidence further suggests, actually reveals, that the White Army operated under the command and influence of certain leaders of the Sudan's People Liberation Movement stroke Army in Opposition, SPLM-IO, including Dr. Riek Machar Teny. So based on evidence, the following charges were prepared under South Sudan laws and applicable international laws. 1, murder. This is in accordance with Section 206, Penal Code Act 2008, in particular the killing of Major General David Majur, 250 SSPDF soldiers and the UN personnel. The other charge is conspiracy and common intention. This is in relation to Section 67 to 69 of the Penal Code Act, coordination with the White Army.
Kutoka kaunti namba 48.